Na maisha ya maombi, kuna namna yanategemeana na sauti ya Mungu, kuna namna yanategemeana na ubora wa matumizi ya muda. Lakini pia leo tunaendelea na kipengele kingine kinachosema kumtumikia Mungu kwa bidii. Kumtumikia Mungu na sio tu kumtumikia Mungu kwa bidii. Moja ya kitu kitakusaidia utembee kwenye maajabu ni kuamua kumtumikia Mungu kwa bidii. Hebu sema kuamua. Kwa sauti tena, kuamua. Sema tena kuamua. Manake kumtumikia Mungu ni maamuzi ambayo mtu anatakiwa kufanya. Na nimeweka mambo mawili hapo, kumtumikia Mungu lakini pia kwa bidii. Manake kuna utumishi na bidii. Na leo tutaongea kwa upana kuhusu kumtumikia Mungu. Lakini naomba nikupe maandiko machache ambayo yatakuonyesha kwamba kila mtu uliye hapa una wajibu wa kumtumikia Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 23. Kutoka sura ya 4. Nipate mtu anayekuwa anasoma kwa haraka haraka, na kama screen inafanya kazi ingekuwa vyema zaidi. Kutoka sura ya 4 ule mstari wa 23. Kutoka sura ya 4 mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema,
Fungua Biblia yako kila mtu haraka haraka. Neno la Mungu linasema,
nami nimekuambia
Mungu anaongea na Musa, anamwambia nami nimekuambia.
mpe mwanangu ruhusa aende
Aha, hapa anamtuma kwa Farao, anasema nenda kamwambie Farao, Farao mwachie mwanangu aende.
ili apate kunitumikia.
Mwachie mwanangu aende, sio ili akawe tajiri. Jambo la kwanza ni ili apate kunitumikia.
Nawe umekataa kumpa ruhusa.
Nawe umekataa. Sasa ukiishia tu hapo, maana yake utaona kwa nini Mungu aliwaokoa wana wa Israeli, kwa nini Mungu aliwatoa kwenye utumwa? Kwa sababu kutoka utumwani kwa wana wa Israeli kunafanana na wokovu wetu jinsi ulivyokuja. Kama ni mtu ambaye unafuatilia vizuri, utakumbuka wakati ambapo Mungu alitaka kuwatoa utumwani, alimtuma mtu. Na huyu mtu alienda akawa anaongea na Farao. Na kwa wakati huo tunamwangalia Farao anayewatumikisha wana wa Israeli, sasa hivi tunamwangalia kama shetani ambaye anawatumikisha watu kwenye utumwa wa dhambi. Na ilipofika wakati wa kutolewa, Biblia anasema siku hiyo Mungu aliwapa maelekezo ya kuchinja mwanakondoo. Wakachinja mwanakondoo, akapaka damu kwenye miimo ya milango na kwenye juu ya kizingiti cha mlango na kwenye miimo ya mlango. Na walipofanya hivyo, malaika walipita usiku kwa ajili ya kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Na hili tukio lilikuwa baya sana kwa Farao, kiasi ambacho lilimfanya Farao akaamua kuwaachia wana wa Israeli waende. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jambo hili linafanana na utumwa ambao Mungu ametutoa. Unaitwa utumwa wa dhambi, lakini pia utumwa wa umaskini, lakini pia utumwa wa magonjwa, kwa sababu Yesu alipokuja ametutoa kwenye utumwa wa kila aina. Ndio maana Biblia inasema hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Maana nyingine ni kwamba tumetolewa kwenye kila utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo sasa tunaona sababu ya iliyofanya Mungu akawatoa watu kwenye utumwa wa Misri ni ili wamtumikie. Maana yake Mungu alifanya kwa sababu anatafuta watumishi. Na ndicho ambacho hata Yesu amekuja kukifanya. Yesu alichokuja kukifanya na kazi yote ya msalaba ni kwa sababu ya kutengeneza watumishi. Hebu sema mimi ni mtumishi. Sema tena mimi ni mtumishi. Na Paulo anajaribu kufupisha hili jambo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Kila mtu fungua hapo sasa tulione hili jambo kwenye Agano Jipya. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasemaje?
Neno la Mungu linasema, mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo.
Neno la Mungu linasema mtu na atuhesabu hivi. Hebu sema mtu na atuhesabu kuwa tu watumishi wa Kristo.
Mtu na tuhesabu kuwa watumishi wa Kristo.
Maana yake kwenye Agano Jipya kila mtu unahesabiwa kuwa mtumishi wa Kristo. Na mawakili wa siri za Mungu. Sasa kuna watu wanaogopa kuitwa mtumishi. Akisikia neno mtumishi, usiniite mtumishi. Yaani mtu ukimuita mtumishi, mimi nilikuwa na marafiki zangu fulani ambao walikuwa hapendi wala hataki kuitwa mtumishi. Yaani ukimuita mtumishi umegombana naye. Lakini Biblia ndivyo inavyotuita, Mungu ndivyo anavyotutambua. Na nitakuelezea utumishi sio kusimama barabarani ukashika maiki ukahubiri. Utumishi sio kusimama madhabahuni ukahubiri madhabahuni. Utumishi sio kuimba. Utumishi ni zaidi ya hapo. Hata Mariamu kumbeba Yesu kwenye tumbo lake ule ulikuwa ni utumishi. Hiyo ilikuwa ni yoyote anayefanya kazi ya Mungu, huyo mtu ni mtumishi wa Mungu. Yaani hata ukijikuta unakuja kanisani unafanya usafi, wewe pia ni mtumishi, kwa sababu kuna kitu unafanya kwenye ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tunakuhesabu kuwa wewe ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko jingine, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema sisi ni nyumba ya Mungu. Anasema sisi ni jengo la Mungu, alafu pia tunaitwa sisi ni shamba la Mungu. Lakini jambo lingine analosema, anasema sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Sisi tu wafanya kazi.
Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Alafu pia ni shamba la Mungu, Alafu pia ni jengo la Mungu. Lakini jambo la kwanza ambalo ameanza nalo ni kwamba sisi ni wafanyakazi. Ukisikia mtu ni mfanyakazi, ni mtumishi. Mfanyakazi wote wa serikali anaitwa mtumishi wa serikali. Mfanyakazi wote wa Mungu anaitwa mtumishi wa Mungu. Maana yake kila mtu uliye hapa umeokolewa, sio kwa ajili ya kwenda mbinguni tu. Kwenda mbinguni ni assignment ndogo ambayo Yesu asingekubali kuifia tu msalabani hivi. Umeokolewa ili uwe mtumishi. Mungu ana uhaba wa watendakazi. Moja kati ya kitu kilimleta Yesu pia ni kutafuta, ni kumtengenezea Mungu watendakazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikasema jambo lingine, sio tu kumtumikia Mungu, bali kumtumikia Mungu kwa bidii. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 10 na 11. Warumi sura ya 12 mstari wa 10 na wa 11. Warumi 12 mstari wa 10 na 11.
Neno la Mungu linasema, kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
Maana yake tunamtumikia Bwana kwa bidii. Hapa anasema kwa nini? Unajua Biblia kuna vitu haisisitizi kitendo, inasisitiza bidii. Ikiwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, kwa nini? Aya, mahali pengine anasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, kama akiomba kwa nini? Maana yake kuna mtu anafanya kitendo, lakini Mungu anatambua mtu aliongeza bidii kwenye kitu. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa nini? Kuna wanaotafuta, lakini kuna mtu anatafuta kwa bidii. Hata kwenye utafutaji wa kawaida wa maisha, kuna mtu anatafuta kawaida, lakini kuna mtu anatafuta kwa bidii. Na moja ya kitu bidii itafanya kwenye maisha yako ni kwamba bidii itakupa nafasi ambayo watu wengine hawana. Biblia inasema hivi, mkono wa mwenye bidii unatawala. Maana yake ukianza kuwa na bidii umeanza kuwa mtawala. Ukianza kuwa mtumishi mwenye bidii utaanza kuwa mtumishi utakayetawala wengine. Yoyote ambaye atajiingiza kwenye kazi ya Mungu na ataongeza bidii, Mungu atamuinua kama mtawala kwenye ile eneo. Ukiwa ni mwimbaji mwenye bidii, unakuwa mtawala kwenye eneo la uimbaji. Ukiwa ni mhubiri mwenye bidii, unakuwa ni mtawala kwenye eneo la kuhubiri. Lakini pia ukiwa ni mtu ambaye unafanya chochote chochote kwenye ufalme wa Mungu kaongeza bidii, unainuliwa kama mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda andiko fulani kwenye kitabu cha Mithali. Anasema nadhani kama vile Mungu atamuinua mtu mwenye bidii na atamketisha na wakuu. Mtu akianza kuwa na bidii haruhusiwi kukaa na watu wa kawaida. Mithali nadhani sura ya 10 mstari wa 20 au 12 mstari wa 29, 10 mstari wa 29, 10. Amen. Wakati anatafuta hilo andiko, andika andiko jingine, Mhubiri sura ya, umepata? Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10. Biblia inasema lolote ambalo mkono wako utapata kulifanya, lolote, Biblia inasema lifanye kwa bidii. Lifanye kwa bidii. Hebu kila mtu fungua hapo tusome wote kwa pamoja ili usiseme ukuona. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10. Anasemaje? 1 2 3 tusome kwa pamoja. Lolote ambalo mkono wako utapata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako. Huko kuzimu, na sasa sisi hatuendi kuzimu. Lakini Suleiman alichokuwa anakisisitiza kwenye kitabu cha Mhubiri ni kwamba chochote ambacho Mungu atakupa kukifanya. Okay. Chochote ambacho Mungu atakupa kukifanya, kifanye kwa nguvu.
Kifanye kwa nguvu. Jitoe kwa nguvu. Jitume kwa nguvu. Mtu anayefanya kitu kwa nguvu anaonekana. Yaani kuna mtu anafanya kitu kilegelege na Biblia inasema amelaaniwa anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Maana ukianza kutia ulegevu kwenye kazi ya Mungu unatafuta laana, sio baraka. Na wakati haikutakiwa kuwa hivyo, inatakiwa yoyote anayefanya kazi ya Mungu, Mungu amesema hakuna mtu atakayemtafuta, hajaruhusu mtu yoyote wa nyumba ya Yakobo amtafute kwa hasara. Maana yake Mungu amesema kila atakayemtafuta atapata faida. Kila atakayemtafuta atamuona. Lakini ukiweka uvivu au ulegevu kwenye kumtumikia Mungu, unatafuta laana. Na kingine ni kwamba hakuna kazi yote ya Mungu ambayo utaifanya ambayo utaiweza kama utakuwa mlegevu. Hakuna kazi yote ya Mungu ambayo utaifanya na ukaiweza kama utakuwa mlegevu. Kazi zote za Mungu zinahitaji nguvu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu anawaambia mitume, msitoke hapa mpaka atakapoajilia juu yenu RohoMtakatifu, nanyi mtapokea nini? Nguvu. Maana yake kile walichokuwa wanaenda kukifanya wasingekiweza kama nguvu za aliye juu zisingewashukia. Kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 49 anasema kaeni Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu. Uwezo utokao juu, the power from above. Maana yake hakuna kazi ya Mungu utaweza kufanya bila nguvu za Mungu. Maana nyingine ni kwamba hakuna kazi unaweza kufanya bila nguvu. Haipo. Haipo. Hata kuponya. Yesu alikuwa akienda popote bila sema na uweza wa Bwana ulikuwa hapo apate kuponya. Hakuna kitu Yesu alifanya bila uwezo wa Mungu. Amen. Haya, lile andiko linalosema kuhusu bidii ni Mithali 22 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema,
Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
je, wamuona mtu mwenye bidii katika, sasa tuseme katika utumishi wake?
Huyo atasimama mbele ya wafalme.
Biblia inasema ukianza kuweka bidii, hata kama umetokea familia ya kimaskini, hata kama kwenu hujasoma, lakini ukiweka tu bidii, Biblia inasema uruhusiwi kusimama mbele ya watu wa kawaida. Ukiona mtu anatia bidii kwenye jambo lake, ujue ni mtu aliyemaanisha anataka kusimama mbele ya wafalme. Kwa sababu tunapoongea wafalme, hakuna mtu anakuwa mfalme bila bidii. Hakuna mtu anakuwa mfalme bila bidii. Hayupo. Nafasi yoyote utakayoipata unaipata kwa sababu una nguvu. Bila sema hakuna mtu mwenye nguvu anaingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake kama hatakuwa na nguvu za kumzidi yule mtu. Ukiona mtu anatawala watu, huyo mtu ana nguvu kuliko wale watu wanaowatawala. Sasa ili usimame mbele ya wafalme lazima uwe na nguvu. No, lazima uwe na bidii. Alafu
Huyo atasimama mbele ya watu wasio na cheo.
anasema pia hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Sasa twende kwa habari ya kumtumikia Mungu. Mambo kadhaa ya kufahamu kuhusu kumtumikia Mungu. Mambo kadhaa ya kufahamu, niseme mambo ya kufahamu kuhusu utumishi au kumtumikia Mungu. Jambo la kwanza, Mungu ameficha ukuu. Mungu ameficha ukuu, alafu pia heshima na maisha makubwa kwenye kumtumikia. Mungu ameficha ukuu, greatness, heshima na maisha makubwa kwenye kumtumikia. Mungu ameficha ukuu, heshima na maisha makubwa kwenye kumtumikia. Kitabu cha Matendo sura ya 3 mstari wa 13. Matendo ya Mitume sura ya 3 ule mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema, Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Neno la Mungu linasema, Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza nani?
Mtumishi wake Yesu.
Tuanze kwanza, amemtukuza nani?
Mtumishi wake Yesu.
Ishia kwanza hapo, usimalizie Yesu. Amemtukuza nani?
Mtumishi wake.
Maana yake mtu yoyote akiamua kuwa mtumishi, Mungu anachokifanya anamtukuza. Biblia Kiingereza inasema he has glorified. Maana yake utukufu wa Mungu unaenda kwa mtu ambaye ni mtumishi. Yoyote ambaye angeamua kuwa mtumishi sehemu ya Yesu angetukuzwa. Kwenye utumishi kuna kutukuzwa. Utukufu wa Mungu ukija kwenye maisha ya mtu yoyote, nuru ya huyo mtu inaanza kuonekana.
Biblia inasema inuka uangaze kwa sababu nuru yako imekuja, maana utukufu wa Mungu umekuzukia. Kumbe ule utukufu wa Mungu ili ukuzukie kwenye Isaya 60 mstari wa kwanza, lazima uamue kuwa mtumishi. Ukianza kuwa mtumishi wa Mungu, ukianza kumtumikia Mungu kwa bidii, Mungu atakachokifanya hawezi akakuacha ukawa wa kawaida. Anauleta utukufu wake kwenye maisha yako. Na utukufu wake ukija kwenye maisha yako, nuru yako inaanza kuangaza. Aya, andiko jingine la kuongezea hapo, kitabu cha Yohana sura ya 12, Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Yesu anasema mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu.
Mtu akinitumikia na anifuate, Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Na anifuate. Jambo la kwanza, ukimtumikia Yesu, Yesu anasema mtumishi wake yoyote haruhusiwi kukaa mahali ambapo Yesu hayupo. Ukianza kumtumikia Mungu, kama Yesu yupo juu na wewe unakuwa juu. Ukianza kumtumikia Mungu unaketishwa mahali ambapo Mungu yupo. Mtu yoyote akianza kumtumikia Mungu anaingia kwenye level za utendakazi sawa na Mungu. Mtu akianza kumtumikia Mungu anaketi kwenye viwango sawa na Mungu. Maana yake standard ya Mungu inakuwa standard yako. Chochote ambacho hakiwezi kumgusa Mungu hakiwezi kukugusa wewe. Mahali ambapo shetani hawezi aka Mungu, kwa sababu kama ambavyo Mungu hakumruhusu shetani aweke kiti chake juu yake, ndivyo ambavyo Mungu hawezi akaruhusu shetani akupande kichwani. Kwa sababu gani? Umeamua kuwa mtumishi. Lakini jambo la pili, sio kwamba Mungu atakuinua tu akupandishe kwenye vile viwango vyake. Jambo lingine Mungu atakalolifanya, Mungu anasema na baba yangu atamheshimu. Kuna watu ambao Mungu anawaheshimu. Watu wa Mungu hatufanani kwenye mwili wa Kristo. Hata hapa Tanzania wote ni wa Tanzania, lakini hatulingani, hatuna sauti sawa. Kuna mtu anaweza akasema kamata huyu jamaa weka ndani akae wiki moja, na ukakamata ukaweka ndani wiki moja. Kuna mtu anaweza akasema muueni huyu mtu na ukauliwa, lakini wote ni nini? Ni Watanzania. Mama Samia ni Mtanzania na wewe ni Mtanzania, lakini wote hamna mamlaka sawa. Ndivyo ilivyo pia mbele za Mungu, wote ni watoto wa Mungu, lakini Mungu kuna watu anawaheshimu kuliko wengine. Nisikilize utanielewa. Miriam na Haruni walikaa wakaanza kumsema Musa, na hili lilikuwa ni jambo la kifamilia kabisa. Wanasema Musa amemwoa mwanamke Mkushi. Lilikuwa ni jambo la kifamilia, lakini Mungu anasema hata katika hilo jambo la kifamilia Mungu alikuja akaingilia ule ugomvi. Yaani ugomvi wa kifamilia Mungu anakuja kuingilia na anawaambia wale watu, mimi ninavyomheshimu na ninavyomwangalia mtumishi wangu Musa sio kama nyie. Kwa sababu gani? Nikitaka kuongea na watu wengine nitaongea nao kwa maono, wengine nitaongea nao kwa ndoto, lakini Musa ni mtu ambaye naongea kwa mdomo. Heshima yake kwangu sio kama ya kwenu. Wote nyie ni watumishi kwenye nyumba yangu, lakini jinsi ninavyomheshimu Musa sivyo ninavyokuheshimu wewe Haruni. Ukisikia andiko lasema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, kinachokufanya uwe wa thamani mbele za Mungu na uheshimiwe ni utumishi. Ni utumishi. Angalia utumishi ulivyobadilisha maisha ya Yesu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 11. Yesu mwenyewe kilichobadilisha maisha yake sio kuzaliwa kwa uwezo wa RohoMtakatifu. Kilichobadilisha maisha ya Yesu sio jina alilopewa. Ukisoma vizuri hiyo Wafilipi utaona hata jina hilo, jina Yesu au jina Emanueli, Mungu pamoja nasi, bado alikutosha kubadilisha maisha ya Yesu. Kilichobadilisha maisha ya Yesu ni utumishi. Ukisoma hapo utaona Biblia inasema huyu Yesu alikuwa ni sawa na Mungu, lakini hakuchukulia ile jambo la kuwa sawa na Mungu kama kitu cha kushikamana nacho. Hakuamua kushikamana nacho, akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Huu wote ni utumishi anaufanya. Kwa sababu ukisoma kwenye Marko 10:45 anasema Yesu alikuja kwa ajili ya kuitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Alikuja sio kwa ajili ya kutumikiwa, kwa ajili ya kutumika. Maana yake huu ni utumishi alikuwa anafanya. Na kwa sababu hiyo, mstari wa 9, inasema na kwa sababu hiyo Mungu amemkirimia jina lipitalo majina yote.
Hiyo tena, Mungu alimwadhimisha mno.
Kwa hiyo tena Jambo la kwanza alimwadhimisha. Hebu soma Biblia ya Kiingereza.
Akamkirimia jina.
Soma tafsiri ya Kiingereza.
Wherefore God also hath highly exalted him.
Has highly exalted him. Maana yake Mungu amemuinua sana. Yaani amemuinua juu sana. Utumishi.
And given him a name which is above every name.
Na akampa jina Mwanzoni ili jina Yesu lilikuwepo. Kwa sababu hata kabla ya hapo watu walikuwa wanamuita Yesu. Petro alikuwa anamuita Yesu. Ndugu zake walikuwa wanamuita Yesu. Mama yake alikuwa anamuita Yesu.
Lakini tunaambiwa eti baada ya ule utumishi amepewa tena jina. Jina lipi? Jina ni lile lile Yesu. Lakini kilichotokea rohoni, ili jina limeongezewa kitu. Ni sawa na uwe na akaunti ya benki. Akaunti ni ile ile. Mwanzoni ilikuwa na 10,000. Ila kilichofanyika baada ya utumishi wa Yesu, akaunti iliongezewa mshiko. Sema iliongezewa mshiko. Maana yake tuseme akaongezewa ikawekwa bilioni 1 au trilioni 1. Yesu akapewa jina lipitalo yote. Mungu anakuza majina ya watu wanaotumika. Ukianza kutumika, Mungu yuko tayari kukuza jina lako. Ili hicho hakimsumbui Mungu. Yaani Mungu kukufanya uwe maarufu, kufanya jina lako liwe juu ya watu waliokuzidi umri, juu ya watu kufanya jina lako yani jina lako likue kuliko hata umri ulionao. Mungu anaweza kama ukiamua kutumika. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake utaona Mungu ameficha ukuu. Sasa kwa sababu wewe uamini na kuongezea andiko jingine. Isaya sura ya 52 mstari wa 13. Isaya sura ya 52 mstari wa 13. Uone utumishi jinsi ambavyo unaweza kubadilisha maisha ya mtu.
Neno la Mungu linasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara.
Mtumishi wangu atatenda kwa busara.
Atatukuzwa.
Jambo Mungu anasema ni kwamba huyu mtumishi wake, hajasema wa jinsia gani. Yaani wewe ni mwanamke ukiamua kuwa mtumishi wa Mungu unatukuzwa. Ni mwanaume ukiamua kuwa mtumishi wa Mungu, ukiamua kutumika kwa Mungu vizuri unatukuzwa. Bila anasema atatukuzwa.
Na kuinuliwa juu.
Lakini tu sio kutukuzwa, na atainuliwa juu.
Naye atakuwa juu sana.
Na Biblia inasema hatakuwa tu juu, atakuwa juu sana.
Mstari wa 14.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda mstari wa 14 utaona jinsi Biblia inaongea kwa habari ya Yesu. Yesu aliharibiwa kuliko wanadamu wote, alisulubiwa kuliko wanadamu wote. Ni utumishi unaongelewa kwenye mstari wa 14 ambao Yesu aliufanya. Sasa twende jambo la pili. Twende jambo la pili. Twende jambo la pili kuhusu utumishi. Aya, Mungu anawapaka mafuta maalum watu wenye moyo wa kutumika. Mungu anawapaka mafuta maalum watu wenye moyo wa kutumika. Mtu yeyote mwenye moyo wa kutumika, Mungu anampaka mafuta maalum. Mungu anawapaka mafuta maalum watu wenye moyo wa kutumika. Zaburi 89 mstari wa 20. Mungu anasema nimemuona mtumishi wangu Daudi. Hajasema nimemuona mfalme Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa mfalme. Hajasema nimemuona mpiga kinanda Daudi.
Nimemwona Daudi mtumishi wangu.
Mungu hajasema
Nimempaka mafuta.
Subiri kwanza. Mungu hajasema, yaani wakati mwingine Mungu haangalii vipawa na karama alizokupa. Mungu anaangalia jinsi ambavyo unavitumia kufanya kazi. Nimemuona mtumishi wangu Daudi. Hajasema nimemuona mfalme Daudi. Hajasema nimemuona Daudi alikuwa na uwezo wa kupiga kinanda. Hajasema nimemuona shujaa Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa shujaa. Aliua watu, alisaidia Israel wakapata ushindi. Alianza kwa kumua Goliath. Anasema nimemuona mtumishi wangu Daudi, mtumishi wangu Daudi, mtumishi wangu. Alafu kwa sababu hiyo nimempaka mafuta yangu matakatifu. Maana yake ukianza kuwa mtumishi wa Mungu, huwa inafika mahali Mungu anakupaka mafuta yake. Yaani kinachofanya Mungu ang'ae, Mungu anakupaka wewe. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Moja ya kazi ya mafuta, mafuta yana kazi ya kulainisha. Kwenye gari tunaita lubricating oil. Kuna mafuta ambayo tunayaweka kwenye gari kwa sababu ya kulainisha. Mfano mengine ni grease. Tunaweka kwenye vile vyuma ambavyo vinasuguana ili visisuguane. Maana yake mtu yoyote ambaye akipakwa mafuta ya Mungu kunakuwa kuna ugumu unaondolewa kwenye maisha yake. Ndio maana Daudi kuna vitu alikuwa anafanya watu wengine hawawezi katika umri mdogo. Kwa sababu utumishi wa Daudi au kuanza siku Daudi alipoingia ikulu. Utumishi wa Daudi ulianza Daudi akiwa anachunga wanyama wa baba yake. Na wakati huo Mungu alikuwa ameuangalia ule moyo. Bila sema Mungu anasema, anamwambia Samueli wakati anapaka watu mafuta, angalia Kabla haya ni mafuta ya kwanza Daudi anapakwa. Kabla ya kupakwa hayo mafuta, Mungu anasema naangalia moyo. Anamwambia mimi siangalii kama watu wanavyoangalia. Wanaangalia urefu. Kumbe wakati Mungu anataka kupaka watu mafuta, aangalii umri. Hata kwenye kazi ya Mungu, wakati Mungu anataka kupandisha watu na kukuza majina ya watu kwenye taifa, Mungu aangalii umri. Aangalii waliotangulia kuanza. Mungu anaangalia moyo wa utumishi ulioko ndani ya mtu. Ndio anasema Mungu anamwambia Samueli, mimi naangalia moyo. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7. Anasema mimi naangalia moyo. Ule moyo Mungu alikuwa anaangalia ni moyo wa utumishi ambao Daudi alikuwa nao. Daudi alikuwa na moyo wa utumishi. Watu wa Mungu, Daudi alikuwa na moyo wa utumishi kiasi kwamba anafika mahali anasema neno moja tu nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Sio Mungu akuze jina langu, sio Mungu aniongezee ufalme, sio Mungu anipe maisha marefu, ni nikae hekaluni mwa Bwana nikiutafakari uzuri wake usiku na mchana. Huu ni utumishi. Alikuwa ni mtu ambaye ni yeye na mambo ya Mungu na Mungu na yeye. Mungu anauthamini huo moyo wa utumishi ulionao. Mtu wa Mungu, huo moyo wa utumishi ulionao usiupoteze, kwa sababu huo ndio utakao kusaidia Mungu akutembeze kwenye mambo makubwa na maajabu ndani ya mwaka huu wa 2024. Hiyo ndio siri ya kutembea kwenye maajabu ya Mungu. Daudi alianza kutembea kwenye maajabu ya Mungu baada ya kuseti moyo wake kwenye mambo ya Mungu. Angalia mambo ya Daudi. Daudi alikuwa ni mtu ambaye amemaanisha kwenye mambo ya Mungu. Anasema ni bora niwe bawabu kwenye nyumba ya Mungu. Amechagua utumishi fulani kwenye nyumba ya Mungu wa kukaa hapo hapo. Bawabu, uliwahi kuona mlango? Sasa Daudi anasema ni bora awe bawabu zinazoshikilia ule mlango unaofunguka kwenye hekalu la Mungu. Yaani huo ni utumishi pia. Hivyo imagine huo ni utumishi. Yaani awe bawabu inayoshikilia mlango ufunguke na kufunga. Ni utumishi huo. Maana Daudi alikuwa anataka utumishi kwenye nyumba ya Mungu. Halo?
Usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu
Moyo wa utumishi peke yake. Yesu alikuwa na moyo wa utumishi. Nimekupa mfano wa Yesu. Haya, nimesema Mungu anawapaka mafuta maalum watu ambao wana moyo wa kutumika. Mungu alimpaka Daudi mafuta kwa sababu alikuwa na moyo wa kufanyeje? Wa kutumika. Andiko lingine la kuongezea, Matendo 10:38. Anasema na habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa RohoMtakatifu na kwa nguvu. Alafu baada ya hapo utumishi unaendelea. Akaenda huko na huko. Mafuta yamekuja kwa sababu ya utumishi. Maana yake ninachoamini ni kwamba Yesu mwanzoni alikuwa na moyo wa kutumika, lakini alikuwa hana uwezesho. Inawezekana ni mtu anatamani kutoka hapa akahubiri injili, alikuwa anatamani kutoka hapa akahubiri injili Singida, anatamani kutoka hapa akahubiri injili Mbeya, lakini hana nauli ya kwenda, hana hela ya kuandaa mkutano. Mungu alichokifanya akamwezesha kwa kumpaka mafuta kwa RohoMtakatifu na kwa nini? Maana mafuta ya Mungu hayaangukii watu wasio na moyo wa kutumika. Na baada ya mafuta kumwangukia Yesu, Biblia inasema akaanza kwenda huku na huko. Maana yake ilikuwa ni mtaji ambao Mungu amempa. Alafu akaanza kwenda huku na huko akitenda kazi njema na kuwafungua wale wote walioonewa na Ibilisi. Mafuta yanawashukia watu wenye utumishi. Unapendaga lile andiko la Zaburi eti kwamba yapendeza ndugu akikaa pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yashukayo kwenye ndevu za nani? Haruni alikuwa ni nani? Mtumishi ndani ya nyumba ya Mungu. Usisemeseme tu maandiko. Biblia inavyosema ni kama mafuta mazuri yashukayo kwenye ndevu za Haruni. Mungu hakuweka mfano wa mtu mwingine yote. Kulikuwa na watu wengi wa kutolea mfano, lakini Haruni alikuwa ni mtumishi. Ngoja nikupe andiko.
Ngoja nikupe andiko la kuonyesha Haruni alikuwa ni mtumishi na alipakwa mafuta kwa sababu ya utumishi. Kitabu cha Kutoka sura ya 29 mstari wa 7. Kutoka 29 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, ndipo utakapotoa haya mafuta ya kutiwa na kummiminia kichwani mwake Na kumtia mafuta.
Neno la Mungu linasema, nani?
Kisha walete hao wanawe na kuwavika kanzu.
Ukirudi juu, ukianza kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anaongea kwa habari ya Haruni, anaeleza mavazi ambayo anatakiwa kushonewa, hata mavazi. Yaani Mungu anamshonea mavazi mtumishi. Ukiwa mtu wa Mungu, ukimtumikia Mungu huwezi ukashindwa kuvaa. Mungu aliagiza Haruni ashonewe mavazi. Ukianza hapo, na sio mavazi ya bei rahisi. Nisikilize kwa makini. Sio mavazi ya bei rahisi. Kwa sababu vilivyotumika kutengeneza mavazi ya Haruni, na vilivyotumika kutengeneza hata hayo mafuta ambayo Mungu anataka kumpaka, na vilivyotumika kujengea hekalu ambalo ile hema ya kukutania, ni vitu ambavyo Mungu alisema nitawalazimisha Wamisri wawape dhahabu, fedha. Walipewa vitu vya thamani, ndio vilivyotumika kutengeneza pia mavazi ya Haruni. Ukimtumikia Mungu hauwezi ukashindwa kuvaa. Ukimtumikia Mungu hauwezi ukashindwa kula. Kutoka 23 mstari wa 25 anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chenu. Maana yake kunakuwa na baraka. Kama Mungu atakibarikia chakula, jambo la kwanza hauwezi kukosa chakula. Alafu na maji yenu, na ataondoa ugonjwa kati yenu. Hakuna hasara kwenye kumtumikia Mungu. Ni wale watu wa kwenye Malaki ndio walisema hakuna faida kwenye kumtumikia Mungu, ila faida ipo kwenye kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasema Kutoka 29 mstari wa 29 mstari wa 7. Tumesoma tukasema Mungu alimpaka Haruni mafuta kwa sababu ya nini? Ya utumishi. Yoyote, Yesu alipakwa mafuta kwa sababu ya utumishi. Daudi alipakwa mafuta kwa sababu ya utumishi. Na yoyote ambaye unaona Mungu alimpaka mafuta yake matakatifu, ni alimpaka mafuta kwa sababu ya utumishi. Amen. Haya. Jambo lingine, Mungu ana uhaba wa watendakazi. Kwa hiyo kila mtendakazi anayepatikana Mungu anamtendea vizuri. Mungu ana uhaba wa watendakazi. Kwa hiyo kila mtendakazi anayepatikana Mungu anamtendea vizuri. Mungu ana uhaba wa watendakazi. Kwa hiyo kila mtendakazi au mtumishi anayepatikana Mungu anamtendea vizuri. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 28 mpaka 30. Ukianza mstari wa 28, Biblia inasema Petro akamfuata Yesu akamwambia, Bwana mkubwa, sisi tumeacha vyote tumekufuata wewe. Maana yake tumekufuata tukutumikie. Kwa sababu ukirudi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4, Yesu anawaambia nifuate nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Anawaeleza kazi au utumishi ambao anatakiwa kuufanya. Alafu baada ya hapo Petro anamwambia tumeacha vyote tumekufuata, maana yake tunakutumikia. Sasa tunataka tujue tutapata nini. Na vitu ambavyo Petro anaeleza, anasema tumeacha watoto, tumeacha mashamba, tumeacha baba, tumeacha mama, tumeacha ndugu waume, tumeacha ndugu wake, tumeacha vitu vingi kwa ajili yako. Maana nyingine ni kwamba hakuna utumishi usio na gharama. Kila utumishi utakugharimu kitu fulani. Kuna utumishi mwingine utakugharimu muda, kuna utumishi mwingine utakugharimu fedha, kuna utumishi mwingine utakugharimu nguvu za mwili, kuna utumishi mwingine utakugharimu matumizi ya akili yako, kuna utumishi mwingine utakugharimu hata uhai wako, kama ambavyo Yesu Biblia inasema alitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Utumishi wa Yesu ulikuwa unagharimu sio tu muda, ulikuwa unagharimu mpaka kuutoa uhai wake, kuitoa nafsi yake iwe fidia kwa ajili ya watu wengine. Kila utumishi una gharama zake, na hizo gharama ukizikwepa, maana nyingine ni kwamba umekwepa kutumika. Sasa Yesu anawaambia Petro, kwa sababu mmekubali kuzilipa gharama, ule mstari wa 30, kwa sababu umekubali kuzilipa gharama, umekubali kuacha ili utumike,
ila atapewa mara mia.
Maana yake kuna mara mia inayokuja kwenye maisha yako sasa wakati huu,
nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Na katika ulimwengu, maana yake faida ya utumishi wetu inaanzia hapa mpaka kwenye uzima wa milele. Ukikubali kutumika, ukifa, utumishi wako haujaishia hapo. Utumishi wako faida yake, yani faida ya kutumika kwako ukiwa hai Ile faida unaendelea kuipata mpaka ukiwa kwenye uzima wa milele. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Mtu anaweza kawa ni mtumishi wa serikali. Baada ya kustaafu, si anakuwa hafanyi kazi tena, lakini wanaendelea kumpa kiinua mgongo, wanaendelea kumlipa kidogo kidogo. Maana yake faida ya utumishi wake, sijui kama kile kiinua mgongo huwa kinatolewa kwa muda gani, lakini anakuwa au kama kinatolewa mara moja kwa mkupuo sijui, lakini kuna faida anayoipata baada ya ule pia nini utumishi wake. Maana yake kwa mfano hata Yesu baada ya utumishi wake amepewa jina lipitalo kila jina, ameketisha mkono wa kuume wa Mungu. Ni faida, na ataendelea kukaa hivyo siku zote za maisha yake. Sasa hata kule mbinguni kuna watu watavaa taji kwa sababu ya utumishi wao. Hiyo pia ni faida. Kuna watu kule mbinguni watapewa kipaumbele kwa sababu ya utumishi wao. Maana yake ukikwepa kutumika sasa hivi unakwepa kwa sababu unasingizia majukumu yako ni mengi, ratiba yako imebana, na kule mbinguni pia utabanwa. Utakuwa kama Lazaro unalalia vifua vya wengine. Huna faida. Ibrahimu alikuwa anaendelea kula utawala hata kule mbinguni. Yaani hata kule mbinguni ana kaeneo kake ametengewa, kwa sababu ndio faida ya utumishi aliokuwa anaufanya akiwa duniani. Wale ambao hawatumiki duniani, jiandae kwenda kuungana na Lazaro. Lazaro anawasubiri kwa hamu, kwa sababu na yeye hataki kuwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina Lazaro, Bwana Yesu asifiwe. Wakina Lazaro hawajaja kanisani. Bwana asifiwe sana. Aya, jambo lingine, andiko jingine la kuongezea kuonyesha kwamba Mungu anawatenda kazi wachache na watendakazi anawapata atawatendea vyema. Mathayo sura ya 9 mstari wa 37 na 38. Biblia inasema shambani mwa Mungu mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni nini? Ni wachache. Ule mstari wa 38 anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Alafu nilikusomea kitabu cha Yohana 12 mstari wa 26, nikakwambia Yesu anasema mtu atakaye nitumikia na kunifuata baba yangu, kwanza jambo la kwanza ataketishwa mahali ambapo mimi nimeketi, lakini jambo la pili Mungu atamheshimu. Maana nyingine ni kwamba Mungu yuko tayari kuwatendea vema watumishi wake wote. Naomba niruke niende kwenye kipengele kinachosema unamtumikiaje Mungu sasa? Unamtumikiaje Mungu sasa? Ni kweli nimesikia baadhi ya faida za kumtumikia Mungu, lakini mtumishi wa Mungu nataka niulize, unamtumikiaje Mungu sasa? Unamtumikiaje Mungu sasa? Marko sura ya 12 mstari wa 30. Anasema kwenye Marko 12 mstari wa 30, anasema mpende Bwana Mungu wako, jambo la kwanza, kwa moyo wako wote.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
Alafu kwa roho yako yote, alafu kwa akili zako zote, alafu kwa nguvu zako zote.
na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote.
Sasa unamtumikiaje Mungu? Jambo la kwanza, unamtumikia Mungu kwa moyo wako wote. Andika. Unamtumikiaje Mungu? Unamtumikia Mungu kwa moyo wako wote. Nataka niongee kwa habari ya kumtumikia Mungu kwa moyo wote, kwa sababu kuna watu wanamtumikia Mungu lakini sio kwa moyo wote. Kumtumikia Mungu kwa moyo wote maana yake nini? Ni kufanya kazi ya Mungu kwa kupenda, bila kusukumwa, bila kulazimishwa, bila kupelekeshwa, bila kukumbushwa kumbushwa kila saa. Ni kufanya kazi ya Mungu kwa kupenda. Yesu anamuuliza Petro, anamwambia, je, Petro unanipenda? Mara ya kwanza Petro anamwambia Bwana nakupenda. Anamuuliza tena mara ya pili, Petro unanipenda? Petro anamwambia Bwana nakupenda. Alafu Yesu anamwambia lisha kondoo zangu. Maana yake Yesu anataka ajue kwanza huyu Bwana ananipenda. Maana kama ananipenda mimi atapenda kufanya kazi yangu. Hakumwambia lisha kondoo zangu alafu ndo amuulize unanipenda. Anataka kujua kwanza upendo wake ulivyo kwa Mungu au kwake. Alafu hicho ndo kipimo cha Yesu kuonyesha kwamba huyu jamaa ana uwezo wa kufanya kazi yangu. Maana nyingine kwamba Mungu akitaka kukupa kazi, Mungu akitaka kufanya kazi na wewe, anaangalia moyo wa upendo ulionao kwake kwanza. Je, unampenda? Je, unaipenda kazi yake? Je, unapenda kumtumikia? Hata kwenye kutoa masuala yote ambayo yanahusiana na Mungu. Yaani hata ukitaka kumtumikia Mungu kwa fedha yako, Mungu aliwaambia watu, alimwambia Musa, nenda akakusanye sadaka, lakini kusanya sadaka ambazo watu watatoa kwa moyo wa kupenda. Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kusanya sadaka, Mungu akamwelekeza mpaka aina ya sadaka, lakini kigezo Ni mtu atoe kwa moyo wa kupenda.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu.
Wampa kupenda. Maana yake hatubebi. Hata Mungu akitaka kubeba watu wa kumtumikia, habebi bebi au waokoti okoti kila mtu. Kuna watu ni kama wale wa Mithali 23 mstari wa 7. Bila sema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa kipengele kinachofuata, sisi ile andiko tunaishiaga hapo. Lakini kipengele kinachofuata anasema akwambia kula na unywe. Mstari kipengele kinachofuata anasema lakini moyo wake hauko pamoja nawe. Maana kuna mtu yuko na Yesu, kama Yuda alikuwa na Yesu, wanakula na Yesu, wanakunywa na Yesu. Yaani hata wakati Yesu anatoa kikombe anasema hii ni kunyweni, ni damu yangu, kuleni mkate huu ni mwili wangu. Petro, Yuda alikuwepo, lakini moyo haupo. Watu wa hivi wanaishiaga usaliti, wanaishiaga kwenye uasi. Shetani kilichokuwa kibovu ni moyo wake, kiburi kiliinuka ndani ya moyo. Biblia inasema ulisema moyoni mwako. Yaani shetani kwenye kitabu cha Isaya sura ya 14 kuanzia mstari wa 13, Biblia inasema ulisema moyoni mwako nitakiinua kiti changu. Nita. Yaani zile nita zilikuwa nyingi, nita, nita, nita. Mtu wa hivi unajua kabisa ana upendo kwa wengine, ni mtu ambaye yuko self-centered. Anajiangalia yeye tu, aangalie watu wengine. Wakati upendo sio kujali mambo yako tu, ni kujali na mambo ya watu wengine. Upendo sio kuwa na ile self-centered, unajiangalia wewe tu. Yaani kwenye kila kitu unajiangalia wewe tu. Huo sio upendo. Mungu alipojipenda aliamua kuumia ili ausaidie ulimwengu wote, akamtoa mwanawe Yesu Kristo. Upendo ni kwa ajili ya wengine. Ndivyo ulivyo na utumishi pia. Utumishi sio kwa ajili yako, utumishi ni kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaenda pamoja. Nimekuambia jambo la kwanza, kumtumikia Mungu lazima umtumikie Mungu kwa kufanyeje? Kwa kupenda. Na moja ya hatari inayotokea kwenye siku za mwisho, bila sema upendo wa wengi utapoa. Na hii ndio utaona mtu anaamua kuacha kuhubiri, anasema acha niache. Au anafanya kitu kwa kujisikia. Yaani mpaka ajisikie ndo afanye. Mpaka ajisikie ndo afanye. Ukiona mtu ameanza kusuasua kwenye mambo ya Mungu, alikuwa anashuhudia, alikuwa anajitoa, alikuwa anajitoa kiuchumi, anajitoa kwa nguvu, anatoa muda wake, anakuja kwenye kazi ya Mungu. Ukiona ameacha, shida ni upendo umepoa. Kwa sababu moja ya ishara ya uamsho ni kuanza kuona ule upendo wako kwa Mungu umeamka. Hakuna uamsho kama hakuna upendo wa Mungu kuamka ndani ya mtu. Mtu aanze kupenda mambo ya Mungu bila kushurutishwa. Haya, kumtumikia Mungu kwa moyo wote ni kufanya kwa kuamua kutoka ndani na sio kusukumwa. Mtu anaamua kutoka ndani na sio kusukumwa. Lakini pia ni kufanya ukiwa na nia njema ndani ya moyo wako. Kumtumikia Mungu kwa moyo ni kufanya ukiwa na nia njema ndani ya moyo wako. Kwa sababu nia yako inamata sana mbele za Mungu. Yona aliwahi kutumwa na Mungu akashuhudia watu wa Ninawi. Alienda kwenye ile kazi kwa sababu Mungu alimshurutisha. Maana alikuwa kila akijaribu mambo yake yanagoma. Unajua kuna watu ambao wameamua kuitikia wito wa Mungu awe mchungaji kwa sababu aliumwa sana. Kwa hiyo kwa sababu alivyoumwa sana akatafsiri ule ugonjwa ni wito. Na akaamua kuingia kwenye kazi ya Mungu. Mwingine akaingia kwenye kazi ya Mungu kwa sababu alianzisha biashara. In fact hata mimi Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa nafuga. Mimi nilikuwa nafuga sana. Nilikuwa, Tony atakumbuka, atawahi kuwa naye. Nilikuwa nafuga, sijui kama wanyama nyewe mtakuwa mnawapenda, lakini mimi nilikuwa nafuga nguruwe. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa na nguruwe karibu 50. Wakubwa kabisa. Yaani sio wadogo, wakubwa kabisa. Mradi ulikuwa mkubwa sana. Sasa ikatokea ndani ya siku tatu. Wale nguruwe wote wakafa. Tulikuwa na nguruwe wenye mimba kama 10 ambao walikuwa wamekaribia kuzaa. Tulikuwa na wengine wenye watoto, wote wakafa ndani ya siku mbili. Siku ya kwanza alikufa, sikuzika hata, nikawaacha. Siku hiyo nilipofika, nilivyoangalia, nikaondoka, sikurudi tena kwenye banda. Nilishindwa kulala ndani ya usiku mzima. Nikawa nimekaa tu mahali pamoja hivi naangalia, sijui ninachokiwaza, sijui ninachokitafakari, nimekaa tu. Baada ya hapo na mimi nikatafsiri sasa hapa Mungu ameanza kunifanyeje? Kuniita. Na ndo wakati ambao pia nilianza kuwasiliana na baba. Kwanza kabla ya hapo baba alikuwa ameshanipa maelekezo fulani ya kuja.
Nikawa nimeyapuuzia. Na nilivyoyapuuzia nikaanza, unajua Mungu Bwana. Tuachane na hiyo, tuachane na hiyo. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, lakini pia ni kufanya kwa moyo ni kufanya ukiwa na unyenyekevu wa moyo. Kufanya ukiwa na unyenyekevu wa moyo. Ile kazi kama ningeendelea nayo sasa hivi ningekuwa mimi ni milionea. Kwa sababu hata mpaka pale nilikuwa nimeshaanza kushika milioni, haikuwa jambo kubwa sana, haikuwa muujiza kwangu, haikuwa muujiza. Haikuwa muujiza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kufanya ukiwa na unyenyekevu wa moyo. Kuna andiko kwenye Isaya 29 mstari wa 13, anasema Mungu anasema hao watu hawa ni wasanii kwa sababu wananiheshimu kwa midomo yao, wananiheshimu kwa vinywa vyao, wakija kwenye ibada wanaonyesha kunipenda, wanaonyesha kunijali, lakini mioyo yao Mungu anasema ipo mbali. Yaani Mungu anaposema mbali ni mbali kweli, ipo mbali na mimi kabisa.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
Wananiheshimu kwa vinywa vyao, yaani utumishi wao ni wa vinywa,
bali mioyo yao wamefarakana nami, na kichwa chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
mioyo yao wamefarakana nami, walichonacho ni maagizo ya wanadamu. Haya, tuendelee jambo lingine. Nimekwambia ni kutumika. Unatumikaje kwa Mungu? Unatumika kwa nini? Kwa moyo wako, na sio kwa moyo wako tu. Biblia imesema kwa moyo wako wote, sio nusu, sio robo. Kazi ya Mungu inahitaji mtu aliamua kufanya kwa moyo wote, kwa sababu bila hivyo utarudi nyuma, bila hivyo utaacha. Hii kazi ina vikwazo vingi. Imagine mtu kama Paulo angekuwa hajajitoa kwa moyo wote, akipigwa mawe mara ya kwanza angeacha. Watu wengi wanaofanya na kuacha hata kwenye biashara. Yaani ukikuta hata mtu anafanya biashara alafu ni mtu anafanya leo anaanza, kesho kutwa ameacha, huyo ni mtu ambao hajaamua hilo jambo kwa moyo wake wote kutoka ndani yake. Anafanya kwa sababu amejisikia, yaani amejisikia, ila moyo wake haupo kwenye hiyo kazi. Haya, jambo lingine Biblia imesema kwa roho yako yote. Unamtumikiaje Mungu? Kwa roho yako yote. Sasa naposema kwa roho yako yote, kuna baadhi ya mambo ambayo unatakiwa uyafahamu kutokea hapo. My God, my Lord, naomba nikazane. Naposema kumtumikia Mungu kwa roho yako yote, jambo la kwanza unatakiwa kujua utumishi ni jambo la kiroho. Utumishi wowote kwenye masuala ya ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, na ili umtumikie, utumishi wako unaanzia katika roho. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24, usisome hapo sasa, nisikilize mimi. Biblia inasema Mungu anawatafuta watu watakao muabudu. Maana nyingine tunakumbuka kule Mungu alisema amewatoa watu kwenye utumwa ili wamtumikie. Na kule kumtumikia, tafsiri ya kutumika ilikuwa ni wakamfanyie Mungu ibada. Maana yake ukisikia Mungu anatafuta watu watakao muabudu katika roho na kweli, maana nyingine ni kwamba Mungu anatafuta watumishi watakaomtumikia. Kwa hiyo utumishi wa kwetu ambao tumeitiwa na Mungu ni wa kiroho kwanza. Maana yake roho yako itakuwa inahusika. Lakini pia ninapoongelea kutumika kwa roho yako yote, kuna vitu kama vipawa, karama, huduma, hivyo vitu ni vya kiroho. Maana nyingine ni kwamba utumie hivyo vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kumtumikia. Ngoja nikuthibitishie, vipawa sio kitu cha kimwili. Achana na ule uwezo wa kimwili ambao mtu anakuwa nao, sijui ana uwezo wa kucheza mpira, ana uwezo wa kufanya, lakini tunaongelea zile karama ambazo zinafanya kazi kwenye kanisa. Zile karama ni matokeo ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu, ni za kiroho. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa, tuanze mstari wa 4. Tuanze mstari wa 4. Mstari wa 4, wa 5 na wa 6 na wa 7. Alafu ukienda mstari wa 8 mpaka wa 11 utaona anaongelea sasa zile karama. Ila mstari wa 4 anasemaje?
Basi pana tofauti za karama,
Anasema zipo karama za aina nyingi,
bali Roho ni yeye yule.
anayeziendesha hizi karama zote ni nani? Ni Roho Mtakatifu.
Ni Roho. Tena pana tofauti za huduma,
Alafu tunakuja kwenye kitu kingine kinaitwa huduma. Lakini kwenye huduma, anayesimamia huduma Bwana ndo anahusika kwenye huduma.
na Bwana ni yeye yule.
Alafu tunaenda kwenye kitu kingine tena.
Kisha pana tofauti ya kutenda kazi,
Kuna swala la kutenda kazi, la kutumika, la kufanya vitu kwenye mambo ya Mungu. Kutenda kazi sasa, Mungu ni yule yule.
bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Maana yake jambo la kwanza unaona utendaji kazi kwenye ufalme wa Mungu unamhitaji Mungu. Na Mungu ni nani? Ni Roho.
Utendaji kazi wa huduma yoyote unamhitaji Bwana. Biblia inasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Maana yake Bwana ni nani? Ni roho. Lakini pia utendaji kazi wa karama, karama zote zinamhitaji RohoMtakatifu. Maana yake kumtumikia Mungu kwa roho yako yote ni kutumia hivyo viwekezo vya kiroho ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Ule uwezo wa kutafsiri ndoto aliokuwa nao Yusufu. Yusufu alipokuwa anatumika pale, alikuwa anatumika kwa roho yake yote, kwa sababu kuna vitu Mungu ameweka kwenye roho yake. Wewe sio huu mwili. Mtu wa Mungu, wewe sio huu mwili. You are a spirit being. Wewe ni kiumbe cha kiroho. Ndio maana tunasema mwili wako. Unasema mwili wangu unauma, maana yake wewe sio huu mwili. Wewe uko ndani ya huo mwili. Kichwa changu kinauma, maana yake hiki kichwa, wewe sio hicho kichwa. Uko ndani. Kwa hiyo hata aliyepewa assignment na Mungu ni huyo mtu wa ndani. Huo mwili ni kama nyenzo. Aya, naposema pia kumtumikia Mungu kwa roho yako yote, maana nyingine ni kutambua nafasi ya msaada wa Mungu ambaye ni roho. Yaani mtu anayetumika kwa roho yake yote ni mtu ambaye atatambua nafasi, ataamua kuwa mtu wa maombi. Ataamua kuomba. Unapoomba ni unamtumikia Mungu kwa roho yako. Kwa sababu unapoomba, Paulo anasema hivi, nitaomba kwa roho na nitaomba kwa nini? Kwa akili. Maana yake unapoomba pia unaihusisha roho yako. Unapoombea huduma yako unaihusisha roho yako katika huduma yako. Unapoliombea kanisa unakuwa umehusisha roho yako katika utendaji kazi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jambo lingine ni kutumika kwa akili zako zote. Unamtumikiaje Mungu? Kwa akili zako zote. Kwa akili zako zote. Hajasema kwa akili zako mbili, kwa akili zako zote. Sasa tunapoongelea akili, naongelea mambo kama manne. Jambo la kwanza naongelea hekima. Jambo la pili naongelea maarifa. Jambo lingine naongelea akili kama akili. Jambo lingine naongelea ufahamu. Alafu pia naongelea elimu ambayo mtu atakuwa nayo. Elimu ambayo mtu atakuwa nayo. Elimu ambayo mtu atakuwa nayo. Uliposoma chuo kikuu au kusoma tu ili uajiriwe kwenye serikali, umesoma ili uitumie pia elimu yako kumtumikia Mungu. Ndio maana utakuta mtu anakwambia nataka kuacha elimu kwa sababu nimegundua wito wangu. Usiache elimu, kwa sababu elimu pia itakusaidia katika kumtumikia nani? Mungu. Angalia tofauti ya watu waliosoma na watu wasiosoma katika kumtumikia Mungu. Kuna the very big difference. Kuna tofauti kubwa sana. Tumchukue tu Paulo na Petro. Petro alikuwa ni mtu asiyesoma, kwa sababu ukisoma Matendo 4:13 nasema watu wakashangaa, wakasema hao watu wasio na elimu imekuwaje wanafanya mambo haya? Wakagundua kwamba walikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Lakini Petro ameandika kitabu kimoja tu, waraka wa Petro, tena kina sura 4. Vitabu viwili, waraka wa kwanza wa Petro na waraka wa pili wa Petro. Vingapi? Viwili. Na alikuwa na Yesu. Aliyeona miujiza mingi kati ya Paulo na Petro ni nani? Maana yake Petro alikuwa na Yesu. Aliyekuwa anamjua Yesu ile kiundani kati ya Petro na Paulo ni nani? Aliyewahi kupata ufunuo wa kwanza kuhusu Yesu kati ya Petro na Paulo ni nani? Lakini Petro kwa sababu ya kutokusoma, utendaji kazi yake unakuwa limited. Maana yake hata akili yako itaamua Mungu akutumie kiasi gani. Mungu pia hafanyi kazi na watu wasio na akili. Mungu hafanyi kazi na watu wasio na akili. Nisikilize tena. Mungu alipotaka kumtumia yule jamaa alikuwa anaitwa Legion, alikuwa ametawaliwa na mapepo. Biblia inasema baada ya Yesu kumsaidia, watu wakamuona amevaa nguo zake na akili zake zimekuja. Alafu baada ya hapo Yesu anamtuma, anamwambia nenda katika miji ya Dekapoli. Dekapoli ilikuwa ni miji 10 iungane kwa pamoja. Jamaa aliingia kwenye miji 10 akaivuna kwa ajili ya Mungu. Marko sura ya 5. Soma mstari wa 10 mstari wa 18.
Neno la Mungu linasema, naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye.
Mstari wa 18 huo.
Ndio.
Rudi mstari wa juu wa 16.
Na wale waliokuwa wameona walimweleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe.
Rudi mstari unaofuata.
Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo
Yes. Mstari wa 15. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo.
ameketi amevaa nguo
Jambo la kwanza amevaa nguo
na akili zake, ana akili zake.
na ana akili zake. Na akili zake anazo.
Naye
Yesu ili amtumie. Sasa tuishie hapo.
Ukiendelea mstari wa 18, yule mwenye pepo anamfuata Yesu, anamwambia sasa nataka nikufuate. Yesu anamwambia usinifuate kwa sababu hao watu wamenifukuza kwenye huu mji, wewe nitakuacha hapa. Uanze kuhubiri kwa kutumia ushuhuda wako wa kile kilichokutokea leo, uwasaidie watu wengine wanijue. Akaanza kazi yule jamaa. Lakini alianza kutumiwa na anapewa uwezo wa miji 10 kwa sababu ya akili alionayo. Mungu akitaka kukupa hata talanta, aliwapa watu kulingana na uwezo wao. Ule uwezo pia ni uwezo wa akili. Paulo ameandika vitabu vingi kuliko Petro kwa sababu Paulo alikuwa ni msomi kuliko Petro. Paulo alikuwa ni mtu ni msomi. Ukisikia mtu amekuwa Farisayo, sio mtu wa kawaida. Ni mtu ambaye ameiva kwenye vile vitabu vitano vya Torati. Ana uwezo wa kurifaa chochote bila kusoma kutoka kwenye vile vitabu vitano. Alikuwa ni msomi. Ukisoma kwenye Wafilipi nadhani sura ya 3 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 6, Paulo anasema kama ni kwa habari ya Ufarisayo mimi nilikuwa Farisayo kweli kweli. Kwa habari ya sheria mimi sikuwa na hatia. Alikuwa anajua vitu vingi kuliko Petro. Uwezo wake ulimsaidia. Ameandika vitabu karibu robo tatu, yani theluthi. Yani yeye ndo ameandika vitabu vingi kuliko hata manabii waliowahi kuwepo. Ameandika vitabu vingi kuliko hata mitume waliokuwepo pamoja na Yesu. Akili, sema akili. Sasa unatumiaje akili zako kwenye kumtumikia Mungu? Nimesema jambo la kwanza, Mungu amekupa akili ili uzitumie kumtumikia kwanza na sio kwa ajili yako kwanza. Mungu amekupa akili ili uzitumie kumtumikia kwanza na sio kwa ajili yako kwanza. Angalia kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Hapa nitakutajia maandiko ya haraka haraka. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 20. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 20. Danieli alikuwa ni mara 10 bora kuliko watu wengine. Mungu alimpa maarifa, Mungu alimpa hekima. Ni kwa sababu Mungu alitaka atumie hayo maarifa na hekima kwa ajili ya kumtumikia kwenye ufalme wa mfalme Nebukadreza na kwenye ufalme wa wafalme wengine waliofuata, akiwemo mfalme Belteshazzar. Haya, Mungu alimpa nani pia akili? Paulo, nimekuonyesha. Mungu alimpa pia nani akili? Yusufu, ili Yusufu atumie zile akili kumtumikia Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 33 mpaka ule mstari wa 39. Yusufu anatumia akili zake kwa ajili ya kumwakilisha Mungu kwenye nchi ya Misri. Anatafsiri ndoto ya mfalme, na baada ya pale anamwambia mfalme, mfalme anatakiwa atafute mtu mwenye hekima na akili atakayeanza kushughulika kwenye hii mikakati ya miaka 14. Alafu baadaye mstari wa 39 mfalme anamwambia sisi hatujaona mtu ambaye roho wa Mungu yuko ndani yake. Tumekuona wewe. Kama umeweza kutatua hii ndoto, maana yake unaweza kushughulika na hili jambo. Mungu alimpa hizo akili Yusufu kwa ajili ya kumtumikia. Mtu mwingine ambaye Mungu alimpa akili kwa ajili ya kumtumikia ni Bezaleli. Kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 2 mpaka mstari wa 6. Kutoka 31, samani, mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mungu anasema muona Bezaleli mtumishi wangu, mwana wa Uri, mwana wa Huri, ambaye nimempa moyo wa hekima, ukiendelea hapo, ili aweze kufanya kazi. Si kazi kwa kutumia dhahabu. Zote hizo Mungu anampa moyo wa akili na hekima na nini? Kwa sababu ya utumishi ambao Bezaleli alikuwa anatakiwa kuanza. Lakini pia kuhusu akili na utumishi, kazi ya Mungu inahitaji watu wenye akili. Hilo nimeshakwambia. Kazi ya Mungu inahitaji watu wenye akili. Biblia inasema Mungu amefanya mambo yake, Mungu amefanya mambo yake kwa hekima. Ameziumba mbingu na nchi kwa hekima. Maana yake kazi yote ya Mungu ilifanyika kwa hekima. Nikwambia, napoongelea pia akili naongelea hekima, maarifa, ufahamu ulionao. Kama Mungu alifanya kazi zake kwa hekima, maana yake kazi ya Mungu inahitaji hekima. Na hiyo hekima na muomba Mungu akupe wewe katika jina la Yesu. Jambo la mwisho ambalo nataka kuliongelea, wiki ijayo tutamalizia kipengele. Jambo la mwisho ni kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote. Kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote. Kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote. Unamtumikiaje Mungu kwa nguvu zako zote? Ndio lile andiko tukasoma Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10 kipengele A. Anasema lolote ambalo mkono wako utapata kulifanya, lifanye kwa nguvu. Lifanye kwa nguvu. Yeremia sura ya 48 mstari wa 10 anasema amelaaniwa mtu yule aifanyaye kazi ya Mungu kwa nini? Kwa ulegevu. Maana yake Mungu pia unaweza kumtumikia kwa nguvu zako. Sasa napoongelea nguvu, pia hela au fedha ni jina lingine la nguvu. Huwezi kuamini kama huna hela utashindwa kumtumikia Mungu kwenye baadhi ya maeneo. Unataka kwenda kwenye redio, kwa neema ya Mungu ikijayo tutaanza vipindi vya redio kuanzia Jumanne, Alhamisi na Jumamosi. Tutakuwa na vipindi vya redio kwenye redio ya Wapo FM. Lakini pia baba anakuwa Chomoza kila Jumapili kuanzia saa 12:15 mpaka saa 1:30. Yote hayo yanafanyika kwa sababu kuna nguvu inaitwa nini? Hebu sema kwa sauti, kuna nguvu inaitwa nini? Yaani wewe ukiamini kwamba wito tu unatosha kusaidia umtumikie Mungu, umepotea. Yesu alikuwa anakusanya fedha mpaka kwa mwanamke mjane, anaokota hadi zile senti 2. Yesu wako ambaye wewe unamtumikia, ambaye unamfuata, alikuwa anaokota fedha mpaka kwa wanani? Kwa wajane. Yaani mpaka kwenye midomo ya samaki fedha ilikuwa inatafutwa kwa ajili ya utumishi. Wewe ukitaka kusema unataka kumtumikia Mungu bila fedha, umekosea. Sasa ninapoongelea nguvu, naongelea, nimesema nguvu ni jina lingine la fedha. Nguvu ni jina lingine la nini? La fedha. Maana yake kumtumikia Mungu kwa nguvu zako ni kumtumikia Mungu kwa mali zako. Alikuwepo mtu mmoja kwenye Mathayo, nitakuelezea habari yake, ila wewe muandike. Mathayo sura ya 19 mstari wa 16 mpaka wa 24. Yesu alikuwa anaponya watu pepo, na hao watu anawageuza watumishi, wanamtumikia kwa mali zao. Wanawake wanafanya kazi, Yesu anaokota hela. Acha mchezo, mtu wa Mungu. Kusema kwamba siku hizi ukiona mtu anasema siku hizi sadaka zimezidi kanisani, baba alisema huyo mtu ni umaskini unaongea ndani yake. Yaani ukisikia mtu analalamika michango sijui nini kanisani, ni mtu ambaye kinachoongea ndani yake ni umaskini. Na ukimsikiliza, umesikiliza roho ya umaskini, unaelekea kuwa maskini. Jambo lingine, nimekwambia Mathayo sura ya 19 mstari wa 16 mpaka wa 24. Alitokea mtu mmoja akamwambia Yesu, nifanye nini nipate kuurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia, je, wazijua amri? Usizini, usiibe, usiue. Yesu, huyu jamaa akasema amri nazijua na nimezishika tangu utoto wangu. Nasema Yesu akamwangalia, alafu akamfurahia, akampenda. Baada ya hapo akamwambia, umepungukiwa na jambo moja. Nenda kauze vyote ulivyo navyo, alafu uwagawie maskini. Moyo wa yule jamaa ukabadilika. Kuanzia hapo akawa hataki tena kusikia masuala ya kwenda mbinguni, kwa sababu mali zake zimeguswa. Hakuna namna unaweza kumtumikia Mungu bila kupeleka fedha yako kwa Mungu, kwa sababu moyo wako ulipo ndipo na hazina yako inapokuwepo. Maana yake kama fedha yako itakuwa iendi kwa Mungu, basi moyo wako pia nina wasiwasi haupo kwa Mungu, kwa sababu moyo huo unakuwa hazina ilipo. Ndio maana Mungu ana wasiwasi, anaita fedha au mali, anaita Bwana. Maana nyingine ni kwamba ina uwezo wa kuubeba moyo wa mtu, ina uwezo wa kuufunga moyo wa mtu, ina uwezo wa kumteka mtu. Mali ni hatari sana. Mungu kwa sababu wapagani wanaamka asubuhi kwenda kutafuta kazi, walokole wanaamka asubuhi kwenda kutafuta kazi, sio kutafuta shetani. Maana nyingine ni kwamba fedha inagusa watu wote, waliookoka, wasiookoka. Sasa ukitaka kumtumikia Mungu lazima kwa nguvu zako, maana nyingine lazima uingize fedha yako katika mambo ya Mungu. Lazima uingize fedha yako. Huyu jamaa alivyoambiwa hivi akahuzunika moyo akaondoka. Watu ambao Yesu alipoingia kwenye maisha yao walianza kumtumikia Mungu kwa fedha yao. Wa kwanza ni Zakayo. Zakayo, Yesu alipoingia nyumbani mwa Zakayo, Biblia anasema Zakayo akamwambia Bwana, na warudishie wote kwanza niliowadhulumu, lakini pia natoa mali zangu na wapa maskini. Ameanza kumtumikia Mungu kwa fedha yake. Kuna mtu mwingine anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Yusufu wa Arimathaya, baada ya watu kumsulubisha Yesu pale msalabani, Yesu alipotakiwa kuzikwa, Biblia inasema hivi, huyu jamaa alitoa kaburi lake jipya. Hebu sema kaburi jipya. Fungua kitabu cha Mathayo 27. Usipoona wewe hauamini. Usipoona wewe hauamini. Mathayo 27 mstari wa 57. 27 mstari wa 57.
Hata ilipokuwa jioni, Akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu. Maana yake alikuwa mtumishi wa Yesu.
Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe.
Maana huu ni utumishi, utumishi ambao jamaa alikuwa anaufanya ni huu wa kuuzika mwili wa Yesu. Nimekwambia utumishi sio lazima usimame madhabahuni uhubirie watu. Chochote ambacho unakifanya kinaugusa moyo wa Mungu, huo ni utumishi. Mstari unaofuata.
Yusufu huyu alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu, ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya.
Kaburi lake Sasa natakiwa ufike mahali na wewe usitoe vitu used kwa Mungu.
Jipya.
Ufike mahali pa kuanza kumtumikia Mungu kwa vitu vipya. Jamaa alikuwa anamthamini sana Yesu. Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumzika. Unajua maiti ni maiti, walikuwa na uwezo wa kumzika popote. Kaburi lake jipya, na alikuwa ni tajiri. Unategemea kaburi la kitajiri linakuwaje? Ukisikia Yesu alikuwa maskini ili wewe uwe tajiri, yani Yesu hata umaskini wake aliokuwa nao alizikwa kwenye kaburi la kitajiri. Na umaskini ambao Yesu anasema aliamua kuchukua alizikwa kwenye kaburi la kitajiri. Nilikwambia faida za utumishi zinaanza ukiwa hai na mpaka ukifanyeje? Ukifa. Yaani kwa utumishi wa Yesu hata mwili wake hautakiwa kuzikwa kwenye makaburi ya manispaa. Alitokea tajiri mmoja akasema huyu jamaa nitamzika. Wakati ule walikuwa na kawaida ya kutengeneza makaburi. Walikuwa na kawaida ya kutengeneza makaburi. Na ngoja nikupe mfano. Biblia inasema Legion alikuwa, yule jamaa Legion alikuwa anakaa kwenye makaburi. Yale makaburi walikuwa wanayatengeneza ni kama mapango, wanayatengeneza mapema ambapo baadaye sasa wanakuja kuwalaza watu kwenye yale mapango. Nisikilize sasa kwa makini. Haya makaburi yalikuwa yanatumika wakati mwingine yale ambayo sasa walikuwa wanatumika kukaa labda wao watu wenye mapepo, watu ambao pia wakoma, kwa sababu wakoma pia walikuwa wanatengwa mjini. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kukaa huko kwenye makaburi na watu waliokuwa maskini ambao hawana mahali pa kuishi walikuwa wanaishi kwenye hayo makaburi. Lakini la huyu jamaa alikuwa ni tajiri, linalindwa. Yaani kwa hadhi tu ya kaburi Yesu alipozikwa, wale jamaa ilibidi waje walilinde. Achana na kwamba wanaulinda mwili wa Yesu, lakini wanalinda pia na kaburi. Aya, napoongelea pia kutumika kwa nguvu zako zote, namalizia hapa sasa. Naongelea pia nguvu za kimwili. Nguvu za kimwili. Utoe nguvu zako kwenye kumtumikia Mungu. Nguvu za kimwili. Nguvu za kimwili. Maana yake mambo yote ambayo yanahusisha nguvu za mwili. Kwa mfano Yesu alikuwa akitembea huku na huko, hizo ni nguvu za mwili. Akitembea huku na huko ni nguvu za mwili. Amen. Funika macho yako. Jumapili inayokuja nitakueleza sasa aina mbili za utumishi kwenye nyumba ya Mungu. Aina mbili za utumishi kwenye nyumba ya Mungu. Funika macho yako. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa neema yako. Asante kwa nguvu zako. Ninakushukuru kwa kutufundisha kwa habari ya utumishi. Bwana, ninaomba umsaidie kila mmoja aliyoko mahali hapa. Tumegundua utumishi ni kitu kinachozaliwa kwenye moyo wa mtu. Bwana, zaa moyo wa utumishi kwenye moyo wa kila mtu aliyoko mahali hapa. Moyo wa utumishi, moyo wa kazi katika jina la Yesu. Moyo wa kupenda kujitoa na kujituma kwa ajili ya kazi ya Mungu. Moyo wa utayari. Naomba Bwana miguu pia ya utayari kwa ajili ya kazi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yoyote ambaye Bwana ataamua kuanzia leo kukutumikia, Bwana Yesu naomba usimwache. Faida zikafuate maisha yake, kuinuka, kuheshimiwa, kupandishwa juu, kutukuzwa, ukuu ukafuatane na maisha yake katika jina la Yesu. Kila mtu aliye hapa sema amen. Sema tena amen.